Kuwa na wawakilishi katika uwakilishi mbalimbali. Tuachane na masuala haya ambapo baadhi ya wazee kutoka baraza la jamii ya Bakhayo iliyoko kaunti ya Busia wametoa wito kwa wanajamii hiyo kuhakikisha wanashirikiana na kudumisha umoja ili kurejesha hadhi iliyokuwepo hapo awali. Wakizungumza mjini Busia, wazee hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Linus Magero wamesikitika kuwa umoja wao umezidi kudorora kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Wazee hao wanatilia maanani suala la maadili ya vijana na kuwataka wazazi kuwajibika kwa kuhakikisha wana wao wana nidhamu. Mwakilishi wa vijana Leonard Barasa kwa upande wake amewataka vijana kuwa mstari wa mbele kupiga jeki wazee na kusimama nao katika juhudi za kutafuta umoja na maendeleo ya jamii hiyo.
Seated, I think Deputy Clerk.
Senior person.
Abandi bali ena.
Kujaribu kufufua ule umoja ambao ulikuweko katika Bukhayo. Hapo zamani kulikuwa na umoja ambao ulikuwa umeshikana sana.
Mwaka huu tumeanza mwaka mpya, tutembee pamoja, tufanye maendeleo kama watoto wa mtu mmoja, kama familia moja. Watoto wetu wamepotoka, wamepotea, wamewacha njia, na si makosa ya watoto, isipokuwa ni makosa yetu.
Pia vijana tunatakana tusupport hawa wazee, kwa sababu mwacha mila ni mtumwa, kwa sababu kama vijana wamesahau mila zao.
Tukitoka kule Busia, nataka nikupeleke katika mahakama ya Kibera ambapo mwenzangu Fred Kagonye yuko kule akifuatilia kesi ya mauaji ya Tob Cohen. Mkewe marehemu Tob Cohen, Sarah Cohen, amefikishwa katika mahakama ya Kibra kushtakiwa kwa mara ya pili kuhusiana na mauaji ya mumewe. Mwakilishi ama mawakili wamejadili kuhusu uchunguzi wa afya yake ya akili na iwapo yuko katika hali shwari kukabiliwa na mashtaka. Kagonye, unaweza kutufahamisha kwa sasa hivi ni kipi ambacho